Yes, ni siku nyingine tena na hii ni Mkali wa Jiko msimu wa tatu. Jina langu ni Suleiman Omari na leo tunaendelea tulipoishia. Eh bwana, mambo vipi? Tuko sawa? Amani. Leo rasmi wanarejea tena kwa mara nyingine jikoni kujimaliza, kuonesha ufanisi wao. Kumbuke tupo kwenye top 8. Tulikuwa na heka heka nyingi, lakini sasa hawa watu wamebaki 8 tu, na leo wanarejea jikoni kuweza kuendelea kuchuana na kuwapata wale ambao watakuwa bora zaidi kuweza kusogea mbele katika hatua zinazofuata. Chief Judge, mmejiandaaje leo?
Si tuko vyedi, tunasikiliza wao kabisa tena.
Mko sawa? Chief Abubakar leo ameonekana mtulivu kweli kweli.
Muda wa kuchinja.
Okay. Yes, haya yote ni kwa nguvu ya SS Bakhresa Company Limited, Asas Dairies, ambapo leo niko na maziwa ya Asas hapa, lakini bila kuwasahau Luminac, lakini Legacy ambao pia wanatupa nafasi ya kuweza kutumia jiko kwa ufasaha zaidi. Kwa sababu mimi sihusiki kwenye kutoa maamuzi, nimeamua leo niwape zawadi washiriki hawa 8 ambao wameweza kufika katika hatua hii ya Mkali wa Jiko kwa msimu wa tatu. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi kabla hamjaanza chochote, nataka kwanza muwe na nguvu, kwa sababu tunafahamu umuhimu wa maziwa, na kama mlivyomwona Chef Baya amesema leo utulivu ni mwingi, lazima kila mshiriki awe ametulia, awe na nguvu, aweze kufocus na kuconcentrate kuweza kufanya kile ambacho majaji watamwambia hapo baadaye. Sasa hawa njoo uanze kwanza kuchukua juisi hapo upate nguvu, utafuata. Hapo chukueni bwana. Mpate kwanza nguvu. Chukueni hapa vitu vya Asas mpate kwanza. Jamaa wa Arusha. Jamaa wa Arusha anajishauri. Chukua au nikusogezee. Bwana. Jamaa wa Arusha. Fungua, kunywa kabisa. Mimi nataka mpate nguvu kwanza. Yaani mimi siwezi kuondoka hapa kabla nataka niwaache mkiwa na nguvu ili mkimalizana na majaji kule mimi nisije mkasema kwamba oh, bwana namna gani? Nataka leo muwe na nguvu ili muhakikishe kwamba mnatetea nafasi zenu. Mkumbuke kwamba pia mnawakilisha mikoa yenu. Kwa hiyo bwana.
Habari, mimi ni Zainab Isa. Leo tutazungumzia Azam HBF, yaani Home Baking Flour. Huu ni unga ngano maalum kabisa kwa ajili ya mapishi mbalimbali nyumbani. Tunauita multipurpose flour, yaani unga wa ngano kwa mahitaji yote ya mapishi ya nyumbani. Na unga huu basi unaweza kupikia mandazi, donuts, chapati, buns. Nikusihi uendelee kutumia Azam HBF kwa matokeo bora nyumbani kwako.
Leo mume wangu atafurahia sana mapishi yangu. Chakula kinanukia mno. He, gesi imeisha na chakula bado hakijaiva. Nitafanyaje sasa? Ila ngoja.
Gesi imekata, usiwaze. Legacy App tupo kiganjani mwako. Pakua sasa Legacy App, lipia na uletewe mtungi muda wowote popote Tanzania kwa bei ile ile. Kizuri zaidi, pata shilingi 500 unapomuunganisha mtu mwingine na app. Na kwa wewe usiye na smartphone, piga 0777 733 333. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Mmenifaa kweli. Asante.
Legacy App, mtungi kiganjani, hodi mlangoni.
Na haya ni majukumu yangu ya kila siku. Baada ya kumaliza majukumu yangu, hujiburudisha na kinywaji bora kutoka Asas.
Asas, Taste of Tanzania.
Hey.
Halo dada, wageni wamesema wanakuja leo jioni.
Hivi leo ni tarehe 25? Okay. Kuna sahani nzuri na glasi kwa ajili ya wageni?
Sahani na glasi zote zimevunjika.
Sawa, sikia. Basi ngoja kwanza nipitie dukani nikachukue vyombo vingine alafu nije huko nyumbani. Vyombo vya Luminarc ni imara, salama na hudumu zaidi. Vimetengenezwa na kigae ambacho hakina upenyo hata kidogo, na hivyo bakteria hawawezi kupata sehemu ya kujificha. Bidhaa za Luminarc zenye nembo ya tembo zinahimili mabadiliko ya joto. Unaweza kutoa kwenye friji ukapasha kwenye microwave bila tatizo.
Imara na rafiki wa kweli kwa matumizi ya
Bidhaa za Luminarc zapatikana madukani kote nchini.
Yes, mtazamaji, kama nilivyokuambia hii ni Mkali wa Jiko msimu wa 3 na leo tunarejea rasmi jikoni. Lakini kabla mambo hayajaanza, nimeona kwamba washiriki kwanza wapate maziwa ya Asas. Sote tunafahamu umuhimu wa kutumia maziwa na tunafahamu umuhimu kiafya pia katika kutuweka sawa ili kuweza kupambana na majukumu ya kila siku. Chief Judge, mimi bwana nisiwe na mengi. Washiriki ambao wamefika top 8 mimi nimeweza kuwapa ambacho wanastahili. Niwaachie sasa shughuli ambayo mtakuwa nayo siku ya leo. Mimi sijui ni kitu gani. Mimi nafikiri muda wangu umeisha, nikuachie sasa watu wako uweze kuendelea nao. Karibuni sana.
Asante sana, asante.
Okay.
Okay. Mshapata refreshment kutoka Asas, kila mtu amechagua flavor yake. Naona Muhammad alikuwa na wasiwasi akageuza chini kwanza kuangalia kuna namba hapa. Anyways, tuko top 8, sawa eh? Na kama tulivyoambia tunavyozidi kusonga mbele na task zinabadilika. You guys are not home cooks anymore. Ni professional chefs. Kuanzia sasa hivi task tutakazowapa ni za wapishi ambao wana mafunzo ya jikoni, wana mafunzo yote ya jinsi gani ya kukabiliana na jiko. Now, kama mnavyojiona mpo 8. Sawa eh? Leo tunataka kuona jinsi mtakavyopika kwa sababu there was a day hapa kuna wenzenu wawili walikuwa wanapika na nyinyi mkawa mashabiki pembeni. Mkawa mashabiki wazuri. Sasa leo basi tunataka kwanza mpike in pairs, wawili wawili. Hizo pairs hamtachagua kwenye hizi chupa. Mtajichagua wenyewe. Before hamjajichagua, make sure unayemchagua anaweza akakuangusha ama akakubeba.
Anaweza akuangushe, anaweza akakubeba.
So select well.
Chochote kinaweza kutokea. Yeah. Chochote kinaweza kutokea. Unayemchagua either akuangushe au akubebe.
You have 30 seconds.
Haya, kila mtu achague mtu wake.
Kila mtu amchague nani anataka kupika naye leo. 30 seconds, please. Chap chap. Mfatane, kama unataka kupika na mwenzio mfatane. Kaeni pamoja. Next pair. Great.
Katika taski ya leo tunatakiwa tupike kwa pair. Tumepewa muda wa kuchagua kila mtu partner wake. Mimi na Mariam tukachaguana.
Nimeamua kumchagua kwa sababu nimeona kwamba anaweza akanisaidia na akanisapoti na tukasapotiana kufanya task ambayo tumepewa na majaji.
Kombo yetu itaenda kufanya vizuri kwa sababu Hawa anamwamini, anajua kupika, naona mbwembwe nyingi sana jikoni anazozifanya, chakula chake kinakuwa kitamu, ndio maana nimeamua kumchagua yeye.
Tumechaguana kwa sababu kwanza ni washikaji, alafu pili tunajuana. Yaani huyu anajua uwezo wangu, mimi najua uwezo wake. Na ndio maana tumechaguana leo kwenye task ya watu wawili wawili. Kwa hiyo nipo naye leo kwenye task ambayo inakuja.
Nimemchagua pacha wangu awe Kevin. Kwanza alinipa signal, lakini nikianza kuiangalia history tunawezekana kama ilikuwa ni combination ambayo imepangwa, kwa sababu watu wakituangalia the way tulivyovaa toka tunatoka dressing room tulikuwa tumevaa pamoja.
Mimi kilichonifanya nimchague Bwana Muhammad sio kwamba ni kwa kuwa tunashinda wote tunajuana, hapana, ila ni ule hali ya kuelewana. Mimi naelewana naye sana mshikaji wangu, yaani tunaweza tukasaidiana, bwana mimi nina buku nataka kitu fulani, okay, ili hapa fresh, yaani bila kudaiana bila nini.
Nimeamua kumchagua John kwa sababu ninaamini ni mpishi mzuri na nimeona kwenye hii task tutafanya vizuri.
Kwa hiyo hata aliposema chagua partner, mimi nikasema okay, haina shida, Nikamcheki mshikaji wangu, bwana vipi, fresh fresh. Tukapeana signal pale, tukachaguana, tukakaa kwenye meza.
Leo tumewapa task ya kupika per pair, yani wawili wawili, na lengo kuu ni kuona jinsi gani watakapokuwa wanashirikiana wakiwa wawili. Siku zote ukiwa mpishi mzuri jikoni, especially kama utapata fursa ya kupika katika mahoteli, huwezi kujikuta uko peke yako. Kwa hiyo na lengo kuu ni kuona jinsi gani kila mmoja atakaweza kumsikiliza mwenzie mawazo yake, na mwisho wa siku kutengeneza kitu ambacho kitakuwa ni presentable na pia kitatuvutia sisi majaji.
Leo tunataka mwandae starter. Mwanzoni tuliwapa train. Kwenye train kulikuwa kuna hiyo part. Tulifundisha jinsi ya kutengeneza menu. Menu inaanza na ngazi ya kwanza ambayo ni starter ama appetizer, tukaenda mpaka mwisho. Kwa hiyo leo tunataka starter. Starter ambayo moja itakuwa cold, moja itakuwa hot. Tuko sawa? Moja itakuwa cold, moja itakuwa hot. Mtapika kwa pair. Mtapikaje kwa pair? Tutawapa nafasi ya kujadiliana kwa time kwamba tutapika dish gani na gani. Alafu tutachagua pia mtu mmoja atakayeanza, mwingine atakuwa nje. Baada ya dakika 10 atakuja mwingine kuendelea, na yule aliyekuwepo mwanzo ataenda nje. Baada ya dakika 10 atakuja mwingine mpaka mtamaliza dakika zenu. Tunataka kuona mtajiorganize vipi na hizo dishi zenu, na vipi mtakuwa makini, na vipi mta create dish ambayo nyote wawili mtaenda nayo sawa. I hope nimeeleweka. Chief Judge.
Now, kila mtu kwenye station yake kuna maziwa. Unaweza kufungua oven utakuta basket. Okay, kama chef alivyoongea tunahitaji two starters, cold and hot. Sawa eh? Mahitaji yote ambayo mnatakiwa kuyatumia yako ndani ya basket. That means hakuna kwenda gengeni siku ya leo. Sawa eh? Kila mnachohitaji kiko hapo. Nitatayarisha two dishes za starter ambayo ya baridi na ya moto. Sawa eh?
Tunaweza kujadiliana, mnaruhusiwa.
You have 3 minutes kujadiliana mnataka kupika kitu gani na nani na nani ataanza. Sawa? After that, mmoja atakayeanza atabaki kwenye station. Kama wewe unaona baki utasimama hapo pembeni na mwenzio atasimama pembeni, hivyo hivyo. Aliyekuwa pembeni haruhusiwi kugusa chochote kwenye station. Unaweza kuongea na mwenzio ukamwelekeza cha kufanya, no touching. Keep your hands hivi nyuma. Sawa eh? So you have 2 minutes to discuss, then we start.
Natakiwa mimi nianze. Ili tuje kubadilishana, wewe uje kwa mwisho.
10 seconds.
4, 3, 2, 1.
Mimi
Please. Mmoja baki kwenye set, mmoja atoke nje.
mara ya mwisho.
Now. Nisha, nani anabaki hapa kwanza?
Mimi.
John, naomba usimame pembeni. Ndani ya dakika 40 mwe mmesave one cold starter and one hot starter. Tutaanza count 1 mpaka 3 kisha mnaweza mkaanza. 1, 2, 3. You can start.
Safari yangu mpaka hapa si safari ya kitoto, ni safari yani inahitaji nguvu sana, kwa sababu umekuja, umekutana na watu tofauti, watu ambao hujui uwezo wao, hujui chochote, unajijua wewe mwenyewe ukoje. Kwa hiyo ni safari ngumu kidogo.
Washiriki ambao wamebaki, kwanza niseme wote ni wazuri kwa sababu tunajuana, tunaishi kempu, kwa tunaingia wote jikoni, tunajuana uwezo wetu, bwana fulani yuko hivi, fulani yuko hivi. Na nikisema niutaje kwa majina,
Hicho
Kifurushi
hiyo kata
Squash soup na chef salad. Squash soup na chef salad.
Safisha tu hapo tayari ushamaliza. Safisha. Tumechaguana kwa sababu ndugu yangu hapa anajua uwezo wangu na mimi najua uwezo wake, na ndio maana tumechaguana leo kwenye hii taxi ya watu wawili wawili. Washa ile ndio moto pale. Kisha ile bidi. Washa. Achana nalo ika huko acha. Kuja tena basi hizi vitunguu na wako kwenye supu. Chochote majani yake sio majani,
Hivyo hivyo.
Sawa.
weight yake.
Kata tena na hapo katikati tena.
Tayari. Tayari hiyo. Tosha. Tosha.
Hiyo inatosha, hiyo inatosha. Akata tena, kata tena hiyo kidogo.
Kata moja usote.
Kata tena hiyo.
Chukua kabisa.
Nikate tena hiyo?
Kata tena hiyo.
Chop chop kabisa kwa ajili ya kusote design zako baadaye
Inatosha hiyo. Sawa. Weka ile nani.
imeisha.
Wote waliofika hapa wananipa changamoto kwa sababu kutoka tulipotoka kwenye kufanya usahili mpaka tumefika, tumepatikana watano wa kuwakilisha mkoa, tumeingia kwenye top 20 mpaka hapa top 8. Washiriki wote waliotoka na waliobakia, hasa wao waliobaki, naweza kusema kila mtu anamhofia mwenzie.
Kuna chumvi kidogo sana. Weka tena.
10 minutes now, switch. Switch.
Kaanga tumesema tunatumia stia kanga. Tunaweka huyu kuku tunamkaanga kwa mafuta na viungo vingine basi.
Nisha, mmeamua kwenye cold, mnapika starter gani?
Tunapika salad na
Chef salad.
Cold starter ni nini?
Cold starter na soup.
ni soup.
Cold.
No, cold ni chef salad.
Hot.
Naomba anijibu mmoja. John, uko confident kunijibu?
Salad
Cold starter ni nini?
cold nani starter ni chef salad.
Ni chef salad.
Hot
Okay. Chef salad ambayo unaitia nini na nini?
tia nani chicken kidogo, red cabbage, weka na pepper na vitunguu kidogo na viazi kidogo. Weka samaki kidogo.
Great. Hot soup.
Hot sasa tunapika supu.
Soup ya nini?
So bata nani squash soup, bado tena squash soup.
Okay, nani atanielezea mnapika kitu gani katika nyinyi wawili? It's okay.
Cold starter mnafanya nini? Okay. Musa, mmeamua kwenye cold starter mnapika nini? Okay.
John kuna saa alikuwa anakwamisha hili zoezi, alizima majiko yote, ikabidi tuanze tena upya kuwasha majiko. Maana nilikaa nikachungulia hivi chini nikaona majiko yote kazima, na yeye yuko kule anaendelea kufanya shughuli zake na hajajua kuwa kazima majiko yote. Kazima tena lile jiko. Zungusha mpaka kwenye tatu ile ya
Cucumber?
Fillet chicken.
John, weka hiyo maji. Weka hayo maji kwenye ile jiko
Mariam na Hawa, I think their choice is different. At least kwenye cold wamefanya something different kwa sababu hao wote they made salad, lakini wao wamesema wanafanya cucumber fillet chicken. I don't know how they're gonna make it, lakini I have an idea maybe they can make something completely different.
Cucumber fillet chicken.
Yeah. No, not salad, hawajasema salad.
Okay.
Cucumber fillet chicken. Okay?
Basi ningejua salad.
Yeah.
Okay.
Alafu kwenye hot wanafanya pumpkin soup.
Pumpkin soup.
So kwa cold starter I think they are a bit different from wengine wote, kwa sababu wengine wote naona wanafanya wote salad.
Kuliko wote hata huyu mix salad, huyu MK salad, nafikiri majani yote yatafanana, hata chef salad, MK salad, chef salad, mix salad kitu kimoja.
Yeah. Yeah. Yes. Yeah.
So let us see hawa watafanya nini.
Katika taski yetu tunapika, kinachonikwamisha kwa pea wangu ambaye ni Hawa ni hofu. Yaani ana hofu. Hiyo ni kitu ambayo haitakiwi ukiwa jikoni, unatakiwa ujiamini, kwa sababu ukijiamini hata chakula chako kinakwenda kuwa kitamu.
Switch.
Punguza moto kwenye kuku. Punguza moto kwenye kuku. Punguza.
Haina shida haya maji. Weka tu maziwa hapo, weka maziwa hapo kwa blend. Hapo tosha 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 tosha. Tunapata nini?
Connection.
Na chukua sahani, eka chini ipoe. Chukua sahani, eka chini ipoe. Iva hiyo squash. Sasa fanye kitu kidogo. Weka chumvi na chumvi na pepper na maziwa ina sawa. Weka chumvi kidogo. Haya, toa nani kuku nani, eka chini kuku ipoe. Sio cha nani. Eka kwenye nani kuku, eka kwenye sahani ili ipoe. Haya, eka kwenye sahani ili ipoe. Hapo ndio mimi nasema.
Tunapika, mwenzangu kwa bahati mbaya jaji alimtoa nje ya jiko. Kidogo ilinifanya nikapanic, kwa sababu hata kama ndio kitu tumeamua wote tutasema tunatengeneza supu ya boga. Supu ya boga jinsi mimi kwenye kichwa changu nitakavyokuwa nimepanga kuipresent ni tofauti atakavyokuwa amepanga kuipresent Damariam. Kwa hiyo kidogo ile nikawa na yani, na pale ilikuwa ni yupo ni muda wa Damariam kupika hiyo supu. Tulikuwa tumekubaliana yeye atapika, mimi nitaenda kublend pamoja na kufanya presentation. Kwa hiyo kwa muda ule ilikuwa bado hajamaliza hatua yake. Nikawa nawaza kwa nifanye nini sasa? Yaani hapa natakiwa nifanyeje? Imeshakuwa tayari au nifanyeje?
John, hii tayari.
Hiyo sasa ndio sasa.
Ubakia nani ndo ana pledge?
Angalia kitu cha kuongeza kwa chako.
Chukua chekundu, hiyo nani nyekundu.
2 minutes.
Ukate juu
Punguza kwanza ule.
Ukate juu
Shika keki bakuli, punguza.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Time's up.
Okay, tumeshuhudia mambo ya kirindima pale jikoni, watu wakiswitch switch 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 na hatimaye wameweza kukamilisha dakika zao 40 pale jikoni. Kabla sijaenda mbali, nikwambie tu kwamba tupate break fupi, tukirejea tutakuwa na mengine ya kuzungumza mara baada ya washiriki hao kumaliza jambo lao kwa dakika 40 pale jikoni.
Habari, mimi ni Zainab Isa. Leo tutazungumzia Azam HBF, yaani Home Baking Flour. Huu ni unga wa ngano maalum kabisa kwa ajili ya mapishi mbalimbali nyumbani. Tunauita multipurpose flour, yaani unga wa ngano kwa mahitaji yote ya mapishi ya nyumbani. Na unga huu basi unaweza kupikia mandazi, donuts, chapati, buns. Nikusihi uendelee kutumia Azam HBF kwa matokeo bora nyumbani kwako.
Leo mume wangu atafurahia sana mapishi yangu. Chakula kinanukia mno. He, gesi imeisha na chakula bado hakijaiva. Nitafanyaje sasa? Ila ngoja.
Gesi imekata, usiwaze. Leges App tupo kiganjani mwako. Pakua sasa Leges App, lipia na uletewe mtungi muda wowote popote Tanzania kwa bei ile ile. Kizuri zaidi, pata shilingi 500 unapomuunganisha mtu mwingine na app. Na kwa wewe usiye na smartphone, piga 0777 733 333. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Mmenifaa kweli. Asante.
Leges App, mtungi kiganjani, Hodi mlangoni.
Na haya ni majukumu yangu ya kila siku. Baada ya kumaliza majukumu yangu, hujiburudisha na kinywaji bora kutoka Asas.
Asas, Taste of Tanzania.
Hey.
Halo dada, wageni wamesema wanakuja leo jioni.
Hivi leo ni tarehe 25? Okay. Kuna sahani nzuri na glasi kwa ajili ya wageni?
Sahani na glasi zote zimevunjika.
Sawa, sikia. Basi ngoja kwanza nipitie dukani nikachukue vyombo vingine alafu nije huko nyumbani. Vyombo vya Luminarc ni imara, salama na hudumu zaidi. Vimetengenezwa na kigae ambacho hakina upenyo hata kidogo, na hivyo bakteria hawawezi kupata sehemu ya kujificha. Bidhaa za Luminarc zenye nembo ya tembo zinahimili mabadiliko ya joto. Unaweza kutoa kwenye friji ukapasha kwenye microwave bila tatizo.
Imara na rafiki wa kweli kwa matumizi ya
Bidhaa za Luminarc zapatikana madukani kote nchini.
Time ya kutazama presentation na ladha ya starters ambazo mmetuandalia siku ya leo. Sawa? John, tunaomba your cold starter. Nishan, tunaomba tuletee ya hot. John, naomba tuelezee kuhusiana na cold starter yenu. Mmetengeneza starter gani?
Okay, starter leo tumetengeneza cold salad, cold starter ambayo ni chef salad.
Okay.
Hii chef salad ni nimechukua mchanganyiko wa julienne ya onion, red pepper, yellow pepper na tomato na red cabbage.
Okay. Okay.
Alafu nikachukua chicken nikakata julienne, nikagrill kidogo. Okay, nikawa nimechanganya hapo juu.
Okay.
Season yake nimeweka lemon, pepper and some salt. Alafu dressing ni ketchup, some peppers, mayonnaise.
Sawa. Na hii red cabbage ulichemsha ama ulichanganya moja kwa moja?
Sijaichemsha.
Okay. Na for the hot
Hiyo ni squash soup au butternut squash soup.
yenyewe bila kitu kingine chochote.
Okay, pia tumechukua ni vitunguu, tukakaanga kidogo vitunguu, tukaweka zile squash, tukaiseason na maziwa, pepper and some salt.
Okay. Hivyo hivyo.
Yeah.
Okay.
Then uka blend.
Yes, tukablend. Baada ya kublend ndo tukafanya season ya some salt and some pepper.
Okay.
Kwenye sauce kuna nini?
Kuna ketchup, black pepper na hiyo mayonnaise.
Na
Mayonnaise, ketchup and black pepper.
olives iko kama garnish ama
Olives ni kama vile some garnishes.
cream ni maziwa?
Ya cream ndo maziwa.
Okay. Na kitu kingine chochote umeadd
Hapo tumeadd pepper, black pepper na salt.
kwa ajili ya kufanya cream?
Taste, yeah, tupate taste vizuri.
Anasema kwa ajili ya hii cream ni maziwa peke yake.
Cream ni yeah, just maziwa peke yake.
Kwangu mimi salad was very well seasoned. Yaani nimekula nimetamani niendelee kula tena na tena na tena.
For sure, for sure.
Honestly, I love the taste sana. The vegetables unazisikia ladha yake nzuri. Chicken iko very well seasoned for the cold.
Yep.
Kwenye soup nimeona imekosa seasoning kidogo. Ina ule utamu utamu kutoka kwenye butternut squash.
Better.
Kwa hiyo at least ungeongeza pilipili manga ikaboost kidogo. Yaani imekuwa iko flat. Lakini for the cold starter it's really good.
Presentation iko sawa, color umebalance vizuri. Next time kuku imekata tu ndogo, lakini ina taste nzuri, salad ni nzuri, yani ina taste kabisa. Ukila unasikia as salad. Kwenye butternut hapa unasikia ile butternut. Yani ukila unasikia butternut, yani ndio maana nilikuwa nakuuliza ili nijue nini kimeingia. It's kama ni cream, maana yake itakuwa iwe creamed na seasoning zile tusikie baadhi ya vitu, lakini creamed ukila unasikia ile butternut. Yani kama ni, unalisikia ile boga peke yake, lakini salad umekuwa.
Mohamed na Kevin, tunaomba starter zenu. Mohamed, tuelezea kuhusu starter zenu.
Sawa. Starter yetu ya cold inaitwa MK salad.
Okay. What's inside MK?
MK tulijadiliana kulingana na mahitaji yaliokuwa kwenye bucket, tukatengeneza salad ambayo ndani ina lettuce, bell pepper, onion, red pepper na mayai, black olives, vitunguu na pickled cucumber. Tukaitengenezea dressing pia.
Dressing umefanyaje?
Dressing yetu ilikuwa ina ndimu, chumvi kidogo, black pepper na mafuta kidogo.
Okay. Na haya mayai umeweka, umechanganya ndani ya salad au umeweka kama garnish?
Hapana, yai tumefanya kama garnish.
Okay. And for the hot?
Hot tumetengeneza cream of vegetable soup.
Okay.
Tumetumia maziwa, tumetumia kitunguu, tukatumia broccoli na cornflour, tukaseason na chumvi na black pepper kidogo.
All right. Humu ni plain vegetables. Na hii red cabbage mli blanch?
Hapana, tuliosha tu na chumvi.
Black olives ni garnish ama ni part of salad?
Hapana, tumetumia kama garnish.
Garnish.
Kwangu mimi katika hizi starter mbili, if I were to choose one, I'll go for the soup. Very well balanced. Na hata kwa mtu ambaye hapendi maybe mboga mboga, lakini ukimserve this soup, I don't know, but for me ime stand out kuliko the cold one. Hii I think hamkuonja, imetia ndimu kupitiliza. And you guys are lucky kwa sababu nilitia kwenye fridge. Otherwise hizi mboga zote zingesh.
Zingenyonya.
Sawa.
Okay. Black olives and black plates imepotea kabisa zile black olives. Yote ingekuwa kwenye sahani nyeupe au unge switch kwa sababu hii ni nyeupe, ungeweka kwenye sahani nyeusi looks ingeongezeka zaidi.
Yes.
Dressing yake ni vinaigrette, ni ndimu kidogo, chumvi na black pepper.
Na dressing yake inaingia na dressing yake ni cocktail dressing.
Okay.
Yeah.
Vinaigrette au cocktail.
Sauce yake hiyo salad ni cocktail dressing.
Right.
Hiyo ndo sauce yake.
Okay.
Ambayo umemix.
Na mix pamoja.
Sawa. Na hot
Supu ni clear and cream of vegetable and also
Clear and cream.
that don't go.
Dhambi.
cream.
It can be cream and chili at the same time.
It's cream. Yeah, I see it's cream of vegetable and the chicken.
So it's cream.
Yeah.
Cream.
Okay. Vegetable and chicken.
Ndio.
Okay. Kwa hiyo kwenye salad it's only vegetables. Again about dressing
Dressing ni cocktail dressing.
ambayo unachanganya nini?
Mchanganyiko wake ni mayonnaise na tomato ketchup na salt kidogo
Black pepper.
na black pepper. Chef, garnish sometimes mteja anaweza akala, kwa hiyo tunaweka
Sometimes garnish. Ndio maana garnish. Hebu unaweza ku explain garnish?
yeah, anaweza kuelezea kwa Kiswahili.
Okay.
Yeah, ni decoration ambayo inafanyika kwenye
Decoration. Asante. Basi, namaliza. Ndimu ni garnish au ni part ya chakula? Ndimu.
Ndimu ni part ya chakula kwa sababu kama
No. Hapa umeweka maziwa.
garnish.
Maziwa na ndimu, mtindi. Right?
ni option, ni kama ni option.
Okay, nimeuliza swali na umejibu.
Ni option, but mtu aki-opt kuweka ndimu kwenye maziwa.
Tayari kwa sababu umeniwekea. Umeniwekea manake naweza kula.
Ni kwamba
Ndio maana nimemuuliza huyu kabla akasema ni part ya garnish lakini unaweza ukala. Na ndio maana nilikuwa na point yangu ni wewe huko. Maana kama naweza kuweka kwenye maziwa maana yake na hii na cream maana yake ni maziwa mgando. Tayari tumepotea. Asante.
Tuelezee kuhusu starter zenu.
Tumepika upande wa hot, tumepika pumpkin soup, na upande wa cold tumepika cucumber ile chicken.
Okay, hii pumpkin soup imepikwa vipi? Is it cream au vipi?
Hiyo pumpkin ni cream.
Okay.
Upande wa pumpkin soup nimeanza kuweka mafuta kwenye kikaango, vitunguu, nimechanganya vitunguu na pilipili hoho ya kijani na pumpkin yenyewe, cauliflower, chumvi, curry powder na pilipili manga na maziwa baadaye.
Yaani umechanganya nini na nini? Mlitest wakati mnapika?
Ndio.
Mkaionaje?
Tamu nzuri.
This was whose idea kutengeneza hii? Kwa sababu it's difficult kula hii starter yote kwa ukubwa wa hii tango kwa pamoja. Presentation was very nice. Choice of plate was good. Lakini ingekuwa mimi na save this bite or this starter, kwanza huu ukubwa wa tango ili nisingekata this big, na kama ningekata hii ninge scoop zaidi ili chicken iingie nyingi zaidi, kwa sababu the whole flavor of this it comes with the chicken. Chicken imeflavor vizuri na taste very nice.
When it comes to soup, for me it's a no.
Dish ya starter kwangu mimi ilikuwa the best looks yake. Sahani ya starter haitaki mambo mengi. Pap pap, yani ilikuwa ina look nzuri kabisa.
Kuna two pairs ambazo zitakuwa kwenye danger zone na two pairs ambazo zitaenda next round. Na two pairs ambazo zitakuwa kwenye danger zone, that means next episode kila mmoja atapambania nafasi yake. But kutokana na points zilizofanyika siku ya leo, that can change too. Leo leo unaweza kuwa kuna elimination vile vile. All in all, tumekuwa amazed with the presentation,
Sure. Time.
time, arrangement zenu, lakini most of all the choice of dishes ambayo kila mmoja kwenye pair yake amechagua. For that we say mmefanya kitu cha kitofauti and we are proud of you.
Amazing. For sure. Amazing.
Okay, kuna muda unatamani uendelee kuona majaji wanasema nini juu ya wale washiriki ambao walikuwa wamewapa taski. Mwanzoni waliwaambia watengeneze vitu pale ambavyo wametuambia kwamba kuna hot soup, kuna ile cold soup, lakini mwisho wa siku majaji wamesema kwamba wameweza kutimiza kile ambacho waliwaambia washiriki waweze kukitengeneza, na hii inaonyesha ni jinsi gani washiriki sasa wanasikiliza yale ambayo wanaambiwa na majaji. Hatua inayofuata sasa hivi ni kuweza kufahamu wameweza kuscore kwa alama ngapi kile ambacho majaji waliwaambia. Nikwambie tu kwamba haya yote ni kwa nguvu ya SS Bakhresa and Company Limited, Luminac Tanzania, Asas Dairies, bila kuwasahau Legesa ambao wametupa jiko kuweza kuhakikisha kwamba washiriki wanakamilisha kazi yao pale jikoni. Twende mapumziko, tukirejea tutakuwa na Chief Judge pamoja na Chef Bakari kuweza kutuambia ni washiriki wapi wameweza kuticha katika hatua hii na washiriki wapi wanaingia kwenye danger zone, kama alivyosema judge kwamba kuna wapo wanaingia danger zone, lakini pia kuna wapo ambao pengine wanaweza wakaishia katika hatua hii. Mimi sifahamu. Twende break, tukirejea tutakuwa na majibu ya moja kwa moja kutoka kwa majaji ambao walitoa taski kwa washiriki hawa wa Mkali wa Jiko msimu wa 3.
Habari, mimi ni Zainab Isa. Leo tutazungumzia Azam HBF, yaani Home Baking Flour. Huu ni unga wa ngano maalum kabisa kwa ajili ya mapishi mbalimbali nyumbani. Tunauita multipurpose flour, yaani unga wa ngano kwa mahitaji yote ya mapishi ya nyumbani. Na unga huu basi unaweza kupikia mandazi, donuts, chapati, buns. Nikusihi uendelee kutumia Azam HBF kwa matokeo bora nyumbani kwako.
Leo mume wangu atafurahia sana mapishi yangu. Chakula kinanukia mno. He, gesi imeisha na chakula bado hakijaiva. Nitafanyaje sasa? Ila ngoja.
Gesi imekata, usiwaze. Leges App tupo kiganjani mwako. Pakua sasa Leges App, lipia na uletewe mtungi muda wowote popote Tanzania kwa bei ile ile. Kizuri zaidi, pata shilingi 500 unapomuunganisha mtu mwingine na app. Na kwa wewe usiye na smartphone, piga 0777 733 333. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Mmenifaa kweli. Asante.
Leges App, mtungi kiganjani, hodi mlangoni.
Na haya ni majukumu yangu ya kila siku. Baada ya kumaliza majukumu yangu, hujiburudisha na kinywaji bora kutoka Asas.
Asas, Taste of Tanzania.
Alright, task ya leo ilikuwa kutengeneza starter za aina mbili ambayo ni cold na hot. Na tulitaka ama tulitarajia Zote mbili zi stand out. Sawa? Lakini unfortunately naweza kusema kuna wengine ambazo starter zao zote mbili zilikuwa ziko sawa, wengine starter zao zilikuwa nyingine nzuri, nyingine sio nzuri. Lakini usually tunaangalia vigezo vinne. Tunaangalia arrangement wakati mko jikoni, usafi, presentation ya sahani pamoja na taste ya chakula. Na kingine cha muhimu ambacho tunapenda kuwa encourage kila siku ni kubuni kitu cha kitofauti. Na ndio maana kitu cha kwanza tunachopita kuuliza ni jina la chakula. Okay, sisi tutaenda straight to the point. Kuna pair mbili ambazo zimepita na pair mbili ambazo hazijapita. Naomba pair 2 ambayo ni Kevin na Mohamed msogee mbele. Pair 3 Florence na Musa, naombeni msogee mbele. You both made two different things, lakini almost like supu zenu kidogo zitaka ziwe sawa. The only difference is hao waliweka chicken, hii ilikuwa just vegetable.
Vegetable.
The presentation was good. Your salad was not good as much as,
Nafikiri mliweka vinegar instead of lime.
yeah.
Kidogo imekuwa ina ukakasi, ukali kidogo. Kwa hamja balance vizuri.
Tulipita kuangalia arrangement zenu wote wawili. Your group, your pair, arrangement yenu was very good.
Sawa.
Mlikuwa wasafi, mlikuwa mna communicate vizuri. Na mwisho wa siku hata kitu ambacho mmekisave ni kitu ambacho mlijadiliana wote wawili. So for that, your pair is safe. Go back. Musa and Florence. Arrangement yenu ilikuwa nzuri, mlikuwa mna battle sana. Yaani kama hamkubaliani kwa urahisi. Mwisho wa siku mmetengeneza kitu kizuri. Presentation was good. So your pair also imepita. Musa, naomba ubaki hapo hapo.
Stop.
Florence rudi nyuma. Pair 1, Nisha and John, naomba msogee mbele. Mariam na Hawa, sogeni mbele. Your pair is there. Okay. Mariam na Hawa, I think kwenye pair yenu ilikuwa haija balance. Mmoja alikuwa na power zaidi ya mwingine, na ndio maana niliuliza wakati mmepresent, nani alidecide kuhusu starter ambayo ni cold? Hawa akasema ni yeye. Nani alifanya hot? Au mlikubaliana wote?
Tulikubaliana.
Hawa? Wakati mnafanya kazi zenu jikoni, kuna muda ambao Hawa alikuwa nje, Mariam alikuwa ndani. Hawa ali call out for the chicken 3 times. Punguza moto, punguza moto, punguza moto.
Punguza moto. Lakini ulikuwa humsikii kabisa.
Ulikuwa humsikilizi kabisa. Maana ya kupika in pairs, na ndio maana tuliwaachia ruhusa kukaa pembeni msikilizane. Lakini uweni uko wewe ukiingia, it's like husikilizi mawazo ya mwenzio, unafuatisha kwako peke yako. Nishan and John, upande wenu wa arrangement ulikuwa poor. Presentation was nice. Taste ya salad ime stand out vizuri. The soup was not. That means John na Nishan inabidi next week kila mmoja apambanie nafasi yake. Tumebaki na Mariam pamoja na Hawa. Hawa, naomba urudi nyuma.
Pia yenu haikufanya vizuri. Tumekurudisha wewe nyuma sababu tukitoa instruction tunaomba zifuate kama tulivyosema. Both of you hamkufuata. Kilichofanya usimame hapo sio kazi mlioifanya. As a pair mmefanya kazi nzuri, lakini wewe binafsi you made a mistake. Mariam, pair yenu haikufanya vizuri sana. Uko hapo kwa sababu ya hiyo, plus ulikuwa usikilizi tunachokwambia.
Mwanzoni tumesema
Kevin, Mohamed, Florence na Hawa, you are now safe for the next round.
Okay. Yes, judges wamesema kwamba washiriki wa pair ya pili na pair ya tatu, ingawa kumekuwa na mkanganyiko kidogo. Kwa hiyo hawa wataendelea kutetea nafasi zao katika hatua zinazofuata. Tunashukuru sana kwa muda ambao umeutumia, lakini vipi kuhusu kitu cha muhimu ambacho pengine hawa washiriki ambao wameingia kwenye danger zone wanapaswa kukifanya katika hatua inayofuata ili pengine waweze kujipa nguvu zaidi ya kusonga mbele katika hatua zinazofuata?
Kwanza ningependa ku note this down kwamba wote hawa ni wapishi wazuri sana. Wamepitia vikwazo vingi na mpaka hapa I believe task yote watakaopewa wataperform vizuri. Kitu cha muhimu cha kuzingatia, when we say we do not want this, we mean it.
Sure. Yes, ni mwendo wa surprise kama wanavyosema majaji kuhusiana na mambo ya jikoni. Basi usikariri kama ambavyo mimi nilikuwa nategemea kwamba pengine leo tutakuwa na mkizi pale jikoni, lakini mambo yamekuwa tofauti. Hawa ni watu ambao walikuwa kwenye top 8, lakini mwisho wa siku wameweza kupita magrupu mawili ambayo yapo safe, lakini pia kuna makundi ambayo yamekuwa sasa mawili haya ambao wameingia kwenye danger zone, kwa maana ya kwamba katika hatua inayofuata hawa watapaswa kushindana pale jikoni ili kuweza kutetea nafasi zao za kusonga mbele. Mimi sina mengi zaidi ya kuwashukuru SS Bakhresa and Company Limited, Leges, Luminarc, bila kuwasahau Asas Dairies kwa kutupa nguvu ya kuweza kuendesha mchakato mzima huu kwa kumsaka mkali wa jiko kwa msimu wa tatu. Tulikuwa na top 8, sasa tuko na watu wanne ambao wapo kwenye danger zone. Kwa hiyo kipindi kinachofuata tutawashuhudia wao wakichuana pale jikoni. Kwa hiyo tukutane jikoni, tuendelee kuupiga mwingi na ili kundi ambalo wako mbele kwa siku ya leo kutetea nafasi zao kuweza kusonga mbele.